Yani na mengine, yani hata kuyasema, yani ni ngumu. Mimi niliyezaliwa kijiji hiki naogopa ndoa za wanaume wawili, ndoa za wanawake wawili, mliziona wapi? Hata wanyama hawafanyi hivi. Kuona wasihi sana. Najua matelevisheni yako umo kwenye nyumba zetu. Mchague watoto wanaangalia nini, vijana wanaangalia nini. Vinginevyo tutakuwa na taifa la ajabu.
Ujenzi wa zahanati ya Kasumo ulianza tarehe 7 mwezi wa 7 2021. Ujenzi huo umetumia mpaka sasa kiasi cha shilingi milioni 41 na kiasi kilichobaki ni shilingi milioni 9, ambazo pesa hizo zilitumika kununua vifaa mbalimbali pamoja na malipo ya fundi hadi kufikia awamu hiyo ya ujenzi unaouona.
Hakuna maendeleo ya bure. Mimi ni mkweli, nitawaambieni tu. Aidha tuendelee kukaa bila barabara, tuendelee kuteseka hivi, au tujitoe ili tupate maendeleo, ili tukafanye biashara kwenda Kasulu, kwenda popote, si ndio? Tuweze kukimbiza wagonjwa wetu kwenda huko na kadhalika. Watoto wengine waje kusoma huku na sisi tuchangamke. Ni muhimu sana tuone uchungu wa maendeleo na sisi. Unapenda somo gani? Unapenda Kiingereza? Sawa.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, mpaka sasa tumeshatumia kiasi cha shilingi milioni 945,411 na shilingi 256 na senti 20.
Tunataka Wanabuhigwe nao wafaidike na shughuli mbalimbali za maendeleo zinazofanyika hapa, ndio? Wale wanaoweza kuuza mbao basi wanunue. Vibarua hao wa kuchimba hapa, tafuta vijana wa Buhigwe, sawa? Lakini wapo pia wajenzi hapa hapa Buhigwe. Muwape nafasi ya kufanya kazi katika ujenzi huu. Kwa hiyo wanaona yale maendeleo ni sehemu yao. Yanawapa na wao chakula cha kupeleka nyumbani.